Hivi ninapozungumza humu ndani tumo waathirika wa uvumilivu wa laana, na nitakwambia namna ya kutoka leo. Nitakwambia namna ya kutoka humo kama una mpango, maana kuna wengine ni wazoefu wa machungu hayo mpaka wanasema haya ni ya kwangu haya. Sasa hiyo wakati tunakwenda kuhitimisha ujumbe utapata fursa na mwongozo kwa wale wanaotaka kutoka katika uvumilivu wa laana. Lakini unajua kwamba ni uvumilivu usio na thawabu ya Mungu. Sasa twende kwenye uvumilivu wenye thawabu. Na hapo sasa tunataka twende kwenye upande wa pili wa ujumbe wetu ambao unahusiana na tunda la Roho linaloitwa uvumilivu. Kwa Kiyunani neno uvumilivu kwa Kiyunani limeandikwa kama makrothumia. Makrothumia. Sasa wewe usijali hii inayozungumza ya kunena kwa lugha, ni Kiyunani tu. Makrothumia. Na sijaweka ya. Maana yake ni ustahimilivu wa maumivu na machungu na yanayotokana na changamoto au matatizo yanayosababishwa na wengine dhidi yako. Ni machungu yanayokupata kutokana na matatizo au changamoto vinavyosababishwa na wengine kinyume chako. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni matatizo na changamoto ambayo havitokani na makosa uliyotenda, bali ni kwa sababu ya kupimwa kwa imani yako katika Yesu Kristo. Unapompokea Yesu Kristo kwa mara ya kwanza, kuanzia hapo, baada ya kufanya uamuzi huo katika ulimwengu wa roho, kuna tukio linafanyika, halionekani kwa macho, lakini linafanyika, tukio halisi kabisa. Roho yako inazaliwa upya katika ukoo mpya. Ndio maana kuzaliwa mara ya pili, unazaliwa mara ya pili katika roho. Kumbuka umezaliwa katika ukoo wa laana kuanzia Adam mpaka kuja kwa baba yako na mama yako. Sasa haijalishi baba yako na mama yako ni ndoa halali au ni haramu au umezaliwa kwenye mtaro, vyovyote vile, haijalishi kama si wazazi wako na wewe hamjazaliwa katika ukoo wa Mungu, ni ukoo wa laana kabisa. Na ukoo wa laana huwezi kuondoka katika ukoo huo mpaka kwanza ufe kwenye huo ukoo, alafu uzaliwe katika ukoo mwingine. Unapata point eh? Ehe. Najaribu kutumia maneno mepesi kufikisha ujumbe. Ukiwa umezaliwa katika ukoo wa laana, yani laana haitoki kwa maombezi. Kwa taarifa yako, haitoki kwa kukemea, haitoki kwa kuombewa, haitoki kwa kupakwa mafuta, haitoki kwa kupakwa sabuni, haitoki kwa mitindo yote utakayofanya, haitoki. Na ndio maana hazijatoka, kwa sababu hazitoki Kwa tukio la kufanyika katika mwili zinatoka kwa njia moja tu: ufe alafu uzaliwe mara ya pili. Ufe alafu uzaliwe mara ya pili. Sasa nikisema ufe usije kala sumu. Kufa kunakozungumziwa hapo ni pale unaposema leo ninampokea Yesu Kristo, unatangaza mauti yako kwamba nakwenda leo nakufa rasmi katika mfumo wa maisha ya dhambi na uasi ambayo nimezaliwa katika ukoo wa laana, ninakufa kuanzia leo. Na unakufa kwa njia ya toba. Unapotubu na kuja kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo anachokifanya ndani ya roho yako, anakuzaa upya katika ukoo wa mbinguni wa Mungu Baba. Ndio maana ya wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Kwa unapotubu, matukio mawili yanafanyika kwa wakati mmoja. Unakufa katika mambo ya dhambi, alafu unaondolewa katika ukoo wa laana wa Ibilisi na unahamishwa kutoka huko, alafu unaletwa, unaingizwa katika ukoo mwingine ndani ya Yesu Kristo. Unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, yanabaki ni historia. Hiyo ikifanyika ndio umeachana na laana milele. Halo, uko hapo? Mwambie jirani yako, laana haiondoki kwa maombezi. Laana inaondoka kwa kuzaliwa upya katika ukoo mpya, ukoo wa baraka, baraka za rohoni. It's a matter of concept, ni kujua nadharia imekaaje. Usije ukafikiri kwamba sasa tukifanya maombezi tunataka kuvunja laana. Kwanza huzivunji, hazivunjiki. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Kristo hiyo biashara alishaimaliza zaidi ya miaka 2000 iliyopita juu ya msalaba. Alivunja laana zote akiwa juu ya msalaba kwa ajili ya wote, lakini si wote ambao wametoka katika mfumo wa laana. Umeelewa hapo? Yesu alitengeneza hii. Hili ni somo jingine. Hili ni somo jingine. Ni somo jingine. Turudi kwenye somo la uvumilivu. Maana nitaka kutiririkia kwingine. Turudi kwenye somo la uvumilivu. Ukisha kumpokea Yesu Kristo, ndiko niko chapukia hapo mwanzoni. Sasa nimerudi hapo. Ukisha kumpokea Yesu Kristo, ukazaliwa upya, kuanzia hapo uvumilivu wa laana unafikia ukomo. Uvumilivu wa laana unafikia ukomo. Unaingia katika ukoo ambao shetani hana mamlaka nako, wala hawezi kufika, wala hawezi kupumulia huko. Uko mahali salama. Kinachotakiwa sasa, kwa kuwa bado uko duniani katika mwili na mazingira haya haya, ndio mahali tunapochanganyikiwaga. Maana ingelikuwa tunazaliwa mara ya pili tunahamia mbinguni, hii biashara nyingine tusingekuwa tunaizungumzia hapa. Lakini kwa sababu unaokoka, unahamia mbinguni kiroho, lakini kimwili bado uko duniani. Umenielewa hapo? Sasa kwa sababu uko duniani hapa, unaingia kwenye mchakato mwingine ambao tutaupitia tukiwa na muda. Mchakato huu ambao tunaoingia sasa, huu uvumilivu wa wenye thawabu Ni tofauti na uvumilivu wa laana. Uvumilivu wa laana machungu yake yanatesa, halafu yanakatisha tamaa. Halafu unaweza hata ukaamua kusema kwamba ngoja ninywe sumu nipumzike, ukidhani kwamba unapumzika, kumbe ndio inaanza jehanamu ndogo awamu ya pili, kwa sababu huna matumaini ya kuishi. Maumivu yake ni makali, hayana matumaini. Lakini uvumilivu huu wenye thawabu ambao unaanza baada ya mtu kuzaliwa mara ya pili, ndio nataka niuelezee huo msamiati niliyokusomea wa Kiyunani. Tafsiri ya huo msamiati ni uvumilivu wa namna gani, na Mungu akusaidie kunielewa. Nimetafuta mfano utakaoeleweka, ingawa si wote tutakaoelewa. Wote hapa tunapanda magari, sawa? Yanatofautiana, kuna ya magari ya banko na vono na kuna magari ya kubeba mkaa, lakini yote ni magari tunapanda. Ndani ya vyuma vya magari kuna chuma kimoja kinaitwa shock absorber. Iki chuma hiki kimewekwa ndani ya gari, wakati gari inapokuwa inatembea ikapita kwenye korongo au shimo, dereva hakuona au kapuuzia, kutegemea na aina ya gari yake anaiamini vipi, kama hajavuta hata bangi. Kwa hiyo maki mashimo mengine watu wayaone mpaka wanaona barabara iko flat wakati ina mashimo. Kwa hiyo gari inapopita kwenye shimo, tairi linatumbukia kwa ghafla ndani ya shimo. Ikitumbukia, kile kifaa kile kinachoitwa shock absorber kinaibeba gari, ule uzito wa gari usiusikie wewe uliyeko ndani ya gari, kama vile chombo kile kisinge kuwepo. Na magari ambayo vyombo vile havina viwango vinavyotakiwa, kikipita tu utasikia watu wanalalamika, dereva. Yaani ikiingia kile kishindo, migongo yote inapata taarifa na viti mlivyokalia. Akiongeza tapeli, jamani. Ujue shock absorbers hazifanyi kazi kwa viwango vinavyotakiwa. Lakini kama umepanda gari labda tuseme tu Land Cruiser VX V8, ikienda kwenye hayo mashimo inapita krrr, alafu wewe unasikia kidogo tu. Sasa liwe basi, liwe gari la kisasa, vyovyote vile, wote kwa sababu tunapanda magari tunayajua hayo, sawa. Hata wapanda boda boda mnajua, mkipita tu kwenye shimo vibaya, mnarushwa tu kwanza, kama vile mmesimama, alafu inatua tairi na nyie mnatua baadaye kwenye viti. Kwa nini? Vile vifaa havipo vya kufanya upite kwenye shimo kama vile hujapita kwenye shimo, japokuwa shimo limefanya nini? Limeshtua tairi la chombo unachosafiria. Sasa uvumilivu wenye thawabu ambao mtu anaupokea baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, ule uvumilivu ni kama shock absorber. Maana yake ni uwezo wa kustahimili vishindo Ambavyo vinatokana na matatizo na changamoto ambazo zinakuja kinyume chako kwa sababu ya imani yako katika Kristo, ili uumie, ili uudhike, ili ukasirike, ili ukwazike, ili ufanye maamuzi mabaya. Lakini ile shock absorber ya Roho Mtakatifu ndani yako inakutuliza kana kwamba hakuna kinachoendelea. Wanaokutazama unayoyapitia wanashika vichwa, yaani wao wanashika matumbo, wanashika vichwa, lakini wewe unabebwa kwa viwango ambavyo yale machungu ambayo yalikusudiwa kutokana na mishtuko hiyo ya changamoto hizo huyahisi katika uchungu ule kwa viwango vile.